Alors c'est la première fois à Grevin qu'on retire un personnage comme ça, aussi rapidement, pour des questions d'événements historiques, immédiats. Hop. Voilà, mais bien sûr, il sera préservé, hein, il ne va pas être fondu, même si c'est de la cire.
Kufuatia uvamizi wa majeshi ya Urusi nchini Ukraine, uongozi wa jumba kubwa la makumbusho la Grevin lililopo jijini Paris nchini Ufaransa limeamua kuchukua hatua ya kuiondoa sanamu ya Rais wa Urusi Vladimir Putin katika makumbusho hayo. Grevin imepata umaarufu mkubwa duniani kote kwa kuhifadhi sanamu za viongozi wakubwa wa dunia na watu mashuhuri ambazo hutengenezwa kwa nta na kufanana kwa asilimia kubwa na mhusika halisi. Uongozi wa makumbusho hayo umeeleza kwamba sanamu ya Putin iliyotengenezwa mwaka 2000 na kuwekwa katika makumbusho hayo imetolewa na kupelekwa STOO mpaka hapo itakapoamuliwa.
Historique, immédiat,
Japokuwa uongozi wa makumbusho hayo umeeleza kwamba umeamua kuiondoa sanamu hiyo kwa sababu za kiusalama kutokana na kitendo cha mwanamke mmoja kuichoma kisu siku kadhaa zilizopita na kutishia kuiharibu, ambapo wadadisi wa mambo wanaeleza kuwa sababu kubwa ni Ufaransa kutounga mkono uvamizi wa Urusi nchini Ukraine.
même si c'est de la cire,
Akizungumzia uamuzi huo wakati akihojiwa na kituo cha redio cha Bleu nchini Ufaransa, mkurugenzi wa makumbusho hayo amesema haijawahi kutokea hata mara moja kuondolewa kwa sanamu ya kiongozi au mtu mashuhuri yeyote tangu makumbusho hayo yaanze kufanya kazi. Anaeleza kuwa tukio la sanamu hiyo kushambuliwa na mwanamke mmoja aliyetembelea katika makumbusho hayo weekend iliyopita limewagharimu sana kwa sababu walilazimika kuifanyia marekebisho makubwa sanamu hiyo ili kurudisha muonekano wake. Alipoulizwa anadhani ni sanamu ya nani inaweza kuwekwa mahali ilipokuwa imewekwa sanamu ya Putin katika eneo ambalo kuna sanamu nyingine za viongozi wakubwa, mkurugenzi huyo amesema wanafikiria kuiweka sanamu ya rais wa Ukraine Zelensky katika eneo ambalo pia kuna sanamu ya rais wa Marekani Joe Biden na rais wa China Xi Jinping. Mwaka 2014 Urusi ilipoivamia Crimea, mwanaume aliyekuwa amejiandika maneno mwilini yaliyosomeka Kill Putin, yakimaanisha muue Putin, alivamia sanamu hiyo na kuiharibu vibaya kwa kisu, hasa sehemu za kichwani, na kulazimu uongozi wa makumbusho hayo kutumia gharama kubwa kuifanyia matengenezo. Mtazamaji, kwa undani zaidi juu ya kile kinachoendelea kati ya Urusi na Ukraine, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
même si c'est de la cire. Oui. Il vaut mieux non le démarrer alors que la tête est sur le personnage.
Ou sur le corps, oui.
Voilà, là c'est le corps de Poutine et on voit encore et les réparations, les stigmates suite à l'agression des Femen qui avait poignardé Poutine fin 2015. Non, non. Voilà.
Allez, allez.
Non, pas là-bas. On peut plus.
Mambo vipi Tanzania? Naitwa Mpoki, ukipenda niite Bepari wa Kiaya, ukipenda niite Mkanyaga Mboga. Nakaa Kigamboni, napita juu ya maji, chini ya maji kuna samaki, ndio maana naitwa Mkanyaga Mboga. Ninachotaka kukwambia leo na kuvuta kwenye ulimwengu wa kidigitali. Ndugu yangu, kijana, babu, bibi, wewe sister Duna niangalia, wasichana wa chuo, wavulana wa chuo, wewe unayefanya biashara, nataka nikwambie kuhusu Yellow Card Academy. Yellow Card Academy ni sehemu ambayo unaweza ukaenda ukapata elimu. Ingia kwenye website yetu ya Yellow Card Academy, kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Nilishawahi kukwambia ukizaliwa maskini ni kosa la mzazi wako, ila kufa maskini ni kosa lako.
Unasubiri nini? Twende kwenye uchumi wa kidigitali, ndio dunia ilipo sasa hivi.